Nataka turudi kidogo kwenye maisha yako mengine. Nafahamu kwamba unafanya kazi na nini. Umesema kuhusu chuo. Ulisoma nini na fani yako nini?
Mi nimesoma vitu vingi.
Tunapenda tujue.
Nakumbuka
Inspire dada zetu na wadogo zetu.
Yeah, chuoni wote walikuwa wananikimbia kwa sababu nilikuwa nabadilisha kozi every single day. Yeah. And it turns out nilikuwa na mambo mengi kwa sababu nilianza mziki nikiwa mdogo. Nafanya nashinda studio, but darasani I happen to be one of the best students. Academically, sijisifii.
Okay, that's the hiyo ni facts.
Like, Yeah, sijisifii kidogo.
Facts kabisa.
Yeah, lakini I was a bit at least academical well. So nilifanya diploma ya Human Resources Management, ustawi wa jamii, nikahama nikafanya diploma ya social work, ustawi wa jamii, nikaimaliza, nikaiweka, nikahama nikafanya international and business administration ya LNIT. Nikahama, nikastop, nikafanya bachelor degrees in industrial relation and labor law, sheria za kazi, mediation, arbitration. Yeah, so hivyo nilikuwa Hiyo nimekwenda nayo, then I graduated.
Hiyo ukaenda nayo? Wapi?
Ya ustawi wa jamii. Yes, then nikataka nikaanza masters ya international law, then I got pregnant. So hopeful nitaimalizia.
Utaendelea.
Yes. Yes.
Kwa kazi unaoifanya inahusiana na hiki kilichokisoma ama ni tofauti?
Nimehama. Nimehama pia. Kazi yangu ya kwa sio ya kwanza. Labda nianze ya kwanza ili watu waweze kuelewa nilipotokea, because I was a bit ambitious. Babangu alikuwa kidogo ana kawadhifa fulani serikalini zamani. So kipindi nakuwa nilivyofika 17 kuna vitu vikatokea, akaachishwa kazi. So from having everything, cars, shule nzuri, kila kitu, tukabakia with nothing.
I say.
Yeah, and nilikuwa mdogo, afu unajua mtoto wa kike ni wa baba, and sikutaka kumdisappoint in any kind of way. So nakumbuka nilianza kufanya kazi za sales kwa kuna kampuni inaitwa Integrated, iko Morocco nyuma, wanachukua dada, unavaa t-shirt na jeans, unatangaza simu mtaani, na infrared, ina, yeah, ina Bluetooth, unaweza ukaongea siku nzima, mtu akimaliza akwambia una macho mazuri au usiweze kununua simu.
Mtaani huko na wako vizuri wale.
Tukawa tunafanya road show, unapandishwa kwenye yale mabasi ya kunaga, unacheza pale juu Mwanza huko wapi, unapewa 20,000 kwa siku, unarudi nyumbani. So I started there na because I really wanted to go to school, babangu alinisomesha diploma ya LNIT ya business ilikuwa expensive, tulikuwa tunalipa in pound. Na kakaangu alikuwa bado yuko shule anasoma St Augustine, akaenda law school. Nikaambia baba, nikimaliza hii nyingine I'll do it. So nilianza kufanya kazi hivyo. Sasa siku moja nimekaa mlimani nini, kuna mtu akapita Mnigeria, nikamwelezea simu simu simu, akununua. Nikaambia yo buy. Nikaongea, akaniambia, "I can see a lot of potential. Can you see me in my office?" Ilikuwa Mlimani City. From that hizo kazi nikaenda ofisini kwake, akanitrain, akanipa kazi. Yes, ndio ilikuwa beginning ya career yangu. Kwao nikawa nafanya kazi na Cellulant, ina deal na caller tunes za wasanii na nini, naandikisha mkataba kwa pia kuna zile message una receive za Bible au mapenzi. So I would draft the messages, naenda kwenye Biblia nasoma, naweka inspiration kwenye mapenzi, naweka inspiration zinatumwa, alafu unanunua wewe sio 100 na ngapi ngapi, una deliver. So I was doing all of that content na content provider kwenye hiyo kampuni. Hivyo hivyo naenda shule, natoka Mikocheni naenda Ustawi, nalipa hostel, nalipa hivyo hivyo, nikamaliza hivyo hivyo, jioni naenda, then later nikasema, why not apply to another, naona badilisha career. Ndio nimemaliza hapo na diploma ya pili nimemaliza ya ustawi ya social work na human resources, nayo nika apply kazi. Walikuwa wanatangaza NGO inaitwa Catholic Relief Services, ni ya Wamarekani. I was not qualified, they wanted me to a degree. Nilikuwa na diploma almost tatu, lakini diploma sio degree. Post ilikuwa kubwa, lakini nikasema, nikikosa basi. Nika apply, they called me for an interview. Afu ni wazungu, they don't take you kama you're not qualified, amna kujuana. I went in, kuna watu walikuwa wakubwa na degree, wana ma experience, mimi ndo nimetoka kwenye hiyo kazi, afu nakuja huku ni kazi tofauti kabisa. Ilikuwa tuna mradi wa ukimwi, mradi wa maji, program assistance kwao, na ikitokea event za ukimwi na deal na serikali, wizara ya nini na extra watu tuna invite ma DMO, RMO, nalipa per diem, yani zile.
Kwa nilivyoingia yule mzungu akamwambia, "You have potential. We'll take her, we'll train her, she will work for us." Nikaanza, nikapanda. Nikatoka hapo, ule Marekani alinifundisha sana, lakini alikuwa mwanamke, akaondoka. Nikasema kwa nini nakaa hapa? Westgate ya Kenya ikatokea. So ubalozi wa Canada kule kulikuwa kuna victims wa ubalozi wa Canada. So they are like, kila visa application ilikuwa inatoka Tanzania inaenda Kenya kama unaenda Canada. Kwa wakasema Tanzania is peaceful, why not open an embassy here? Wakafungua embassy, ilikuwepo High Commission of Canada, lakini kulikuwa kuna embassy. So wakatangaza over 300 applications za kazi. They want a degree person. Hapo niko mwaka wa kwanza bachelor yangu. Nikasema hii mbona kama kubwa. But again nikasema na apply tu, kwani who cares, like nikikosa basi. Wakasema wanataka mtu ambaye yuko qualified in French because wale ni francophone. Yeah, so I was like na apply. Nika apply almost 300 people. Nikapata shortlisting ya written, nikafanya written. Siku naitwa kwenye interview, nimetoka kwenye ajali.
Okay.
Na natembea.
Ajali kwa gari au nini?
Niligongwa na pikipiki njia ya Sinza.
Oh, okay.
Ajili niliupata majeraha makubwa sana.
Okay.
So naumwa, sijui naendaje kwenye interview, nachechemea. But I went in. Na pale ilikuwa imekaa wazungu wengi na nikakumbuka hata French, I don't know French, but I'll manage. Nikaenda, I did the interview, wakaniambia French. I was like, no. I really najua kusalimia because nilisoma nikiwa mdogo, but sijui further than that.
Yeah.
And nami nikawa na question, where do you see yourself, why did you open here? Yani maswali.
Maswali kibao.
So at the end of the day I got a position.
I say.
Ila ilikuwa nili apply for the higher position, wakani offer the lower position.
Okay.
Walivyonipa the lower position, nikakutana na HR akaniambia, nikaambia mimi sitaki, bora nibaki kule. Hii mbona low kama kule tu. Akaniambia wamepita watu 300 na and umeshinda kwenye hii level, mdogo wangu, and hauna degree, take the job.
Yeah.
Nikaambia no, akaniambia no, take the job, you grow here. Nikachukua, nikakubali. Siku naenda kwa HR anaambia we have decided to give you level 5.
I say.
Exactly ndio kwa nimeapply.
Yeah.
Then I had to work pale for a year, ndo nikaingia the industry. Nika resign kwa sababu ya kufanya, waliniambia ina interfere na mziki kama unakumbuka.
Oh, yeah.
So I had to resign, nikafanya mziki, nikasota kwenye mziki, nikabaki nyumbani. Kila nikiapply naambiwa uko underqualified, underqualified, overqualified. Then UN wakatangaza post kubwa. Nikaiona nikasema hii kubwa, afu UN siwezi kupata. Then I applied. Ninakumbuka show yangu ya kwanza mziki nipata na Marie Stopes Tabora. Siku wananipigia UN, nikasema hawa waongo. Come in for an interview. Sasa hiyo ndio ilikuwa the biggest panel, yani paka nje New York wapi. Na it's a senior position.
Yeah.
Na ilikuwa ina mtu tayari. Nikasema I'm not gonna get it. So kama hata sipati, I will ask them questions. I won't be scared. Yes. I'll be flexible.
Okay. Yeah.
You know, because I know I won't get the job at the end of the day. So nimemaliza, nimetoka. They said you have been offered the position.
I say.
Na kulikuwa kuna mtu and I was, kwanza walikuwa na concerned.
Yeah.
Cha kwanza, she's too young for the position. Cha pili, my previous boss alikuwa msichana, mwanamke.
Oh.
So like two women in the office and she's too young, and rules are pale, the best candidate passes. Yani kama ulishinda kwa sababu ni agents nyingi zinakuwepo kushiriki.
Yeah.
So I got the job and I was hired. Ndo mpaka leo niko hapo, lakini nilianzia kwenye sales za kuuza simu na nini.
Wow.
So that's my career experience.
I say hongera sana.
Yeah.
Unaona usimchukulie poa anaimba ukafikiri elimu imemsaidia. Alafu pia shule uliosoma, najua watu wengi wa Tanzania tunafeli interview kwa sababu ya lugha.
Yeah.
Umemsikia Seline hapa akiswitch AI. Unaelewana vizuri na wao wenye lugha yao.
Hapana, ngoja nikwambie kitu. Sio lugha.
Au confidence.
Wanaangalia confidence.
Okay.
Afu wanaangalia usidanganye.
Yeah.
Mimi kuna vitu I didn't know and I was like, hey, this I don't know but I'm willing to learn.
Yeah.
Umenielewa? Na wanaangalia potential.
Okay.
So ukiwa na hivyo vitu vitatu, if you're confident, if kama una potential, kwa sababu kulikuwa kuna watu wana masters, kuna watu wana PhD, kuna watu wamefanya exactly.
Kwenye hiyo position ambayo uliomba wewe, afu wewe ndio ukapita.
Yeah. Na kuna mtu alikuwa yuko pale mkubwa kuliko mimi, ameshafanya na pia ana experience na yuko vizuri.
Okay. Yeah. Yes.
But there is just something they saw na ile confidence na kusema nitaweza, na mi napiga kazi.
Yeah. Okay.
Mimi I deliver na nakuwa kwenye kazi yangu, just give me on time, give me this.
Yeah.
Na sinaga ile fear, unaweza kaletwa wazee wa serikalini wa nini, if I am nikitumaga email wakiniona hivi ndo waka, everybody's like ndo waka, so hiyo disadvantage moja, email nzito hivyo wakiniona kwenye vikao hivi ndo waka.
Okay. Eti ndo waka. Email nzito.
So I get that nakuwa in a professional way na I do overtime.
Yes. Oh.
Nikiwa na ugeni naweza nikalala, I make sure I do it, pay attention to the details.
Yeah.
Kwao nathamini kazi yangu, nathamini hiyo level ya kazi. I think that's one of the things ambayo it keeps me there.
Okay. Wow, ni kitu kizuri sana amekiongea Seline hapa, iwe kama inspiration kwa kina dada wengi ambao wanahisi, unajua hizi nchi za Kiafrika mfumo dume umetawala sana. Ni ngumu sana kwa sisi tuliokulia hapa kuamini kwamba msichana anaweza akafanya kitu fulani. Tunaamini kuna baadhi tu ya kazi ambazo zinafanywa na wanaume, lakini sasa hivi mambo yamebadilika, kuna wakina Seline wengi tu na tunahitaji wengi zaidi, au sio? Anyway, najipigia promo mimi kwa sababu nina watoto wa kike pia.
Yeah.
Sawa, tumalizie na maisha ya Rosa Ree sasa hivi. Mshikaji wako, label mate wa zamani yuko huko, unamwongeleaje Rosa kuona like she's a female rapper na unaona ambavyo amekuwa nominated katika tuzo ambayo hakuna rapper wa Afrika, wa Tanzania amewahi kutajwa?
Yeah.
Unamzungumziaje like your former friend ama bado ni washikaji?
Yani nataka kulia, if I speak of her I can cry. I love her so much, nampenda kupindukia.
Okay.
Ni mdogo wangu.
Yes.
Amekuwa na mimi throughout mimba yangu yote.
Oh.
Yes. Every first kick ya mtoto wangu, kunipikia.
Okay.
Rosa Ree ni mdogo wangu, sio by blood but ni mdogo wangu yani.
Yeah. Yes.
Amekuwa na mimi maternity shoot zile kuingia kwenye maji zote alikuwa anaingia, analoa, anakusanya maua, nguo, every idea, you know, throughout.
Oh. Yes. Yeah.
Yani amekuwa pale kuanzia mimba ikiwa ndogo, najifungua, mwanangu akimwona Rosa anacheka, anampenda, anamjua, amekuwa na mimi, nampigia simu usiku tunaongea.
Oh. Okay.
Kitu kimoja ambacho nilibahatika kupata kwenye lebo ni kupata ndugu.
Okay.
And ni mdogo wangu. I know her mom, she knows my mom, she knows my life. And amekuwa pale everywhere, video zangu, ideas. And I get too emotional nikimwongelea kwa sababu sina marafiki wengi na sina watu ambao wako real wengi wanakupenda kwa sababu we ni mtu fulani au una kitu fulani au unaweza ukawa una benefit kwao, you know?
Yes, Okay, naona hiyo, huh? Okay. Yeah, una kazi nzuri.
Una kazi nzuri ya kidogo, una maisha yanayoeleweka.
Okay.
But nimekuwa naye kipindi sina kazi, nimeacha ubalozi, niko the industry.
Yeah.
Nimekuwa naye vitu vikiwa vigumu, niko naye nikiwa na stress ambayo najua namwambia sitaaibika. Unajua kuna vitu unatakiwa ushare na mtu, wengine wanakusema.
Yeah.
Yeye naweza nikamwambia kitu chochote, I am sure anasikia uchungu nikiaibika. Na this is just real because nimekuwa naye kwenye down and up.
Okay. Yeah.
Na wanasema mtu mzuri ni ule unayekuwa naye kwenye kila, ukiwa juu na ukiwa chini.
Yes.
Kwa hiyo kuna maisha ambayo nimekuwa naye hata sina hela, ananiambia dada, nitakuja nitakufanyia hichi, nitakupaka dada, nitakuja nitafanya hivi.
Oh. Yeah.
Unaona? Kwa hiyo ni mtu ambaye amekuwa mkweli kwangu.
Okay.
Kwa hata kwenye mafanikio yangu ni mtu ambaye najua ananijali na kunipenda kama mimi, kama Seline, sio nje ya hapo.
Okay.
I am so proud of her, she's super talented. Tumepata nasemaga tu naenda kupata, tumekuwa nominated sana, people vote for her.
Yeah. Yes.
She's a real person. I love her so much and na fly, she inspires me so much.
Okay.
Kwenye mziki she's like, just do what you want, sis.
Yes.
She inspires me, she gives me courage. Ni mdogo lakini nikimuona anani inspire sana sana sana. So I love her and I wish her all the best. And she knows that. Yeah.
Hongera sana Rosa Ree, by the way, nomination mbili za Freeman, ni mbili, ile ya female pamoja na kuna moja ya dancehall ambayo amemshirikisha Jinako, Wild and some Wild.
Yeah, Freema. Yeah, dancehall, yeah. Deep and Wine.
Yes.
Yeah, Deep and Wine, yeah.
Hongera sana kwa Rosa Ree na asante sana Seline, tumeweza kuongea. Next time tutaongea vizuri na huenda siku moja akatualika na tukamuona Zoe, au sio?
Exactly.
Itafika hiyo stage, lakini sasa hivi najua anamweka kidogo pembeni kidogo, lakini Tunafurahi kwamba at least ameshare na sisi machache kuhusiana na safari yake ya ujauzito hadi kujifungua.
Yeah, itafika, itafika. Yeah. Yeah.
Nikukumbushe tena Seline na ngoma yake mpya inaitwa Baby. Subscribe kwenye channel yake by the way. Inaitwa hivyo hivyo eh?
Yeah, Seline Vevo.
Seline Vevo.
Yeah, but wakinifollow kwa Instagram Seline_official.
Itakuwa rahisi, yeah.
I share my journey.
Yeah.
Nimenenepa, nilikuwa mdogo, so I train. Kwa hiyo wamama wote wajawazito waliozaa wasijiachie. So if you follow me you can see the na train, kula healthy, my day to day activity, kazi, unajua na kazi na mtoto, bado na mziki. I have so much. So wakinifollow kwenye Instagram wataona mengi zaidi.
Utaona mengi.
Yes.
Okay, so ni Seline_official.
Official. Yes.
Fanya kumfollow uweze kumfuatilia, hasa wewe ambaye unatarajia kuwa mama na umeona mambo mengi, amebeba kofia nyingi katika kichwa kimoja. Ni mama, ni mfanyakazi, mwanamuziki, ni trainer, ameniambia anafundishaga gym pia. Ana vitu vingi anavyofanya, bila shaka atakuinspire. Mimi naitwa Frederick Bundala Skywalker. Big up sana kwa 007 ambao ndio wametuwezesha leo hapa, au sio? Hadi next time katika interview kama hii. By the way, very soon nitakuwa hapa tena, nitakuwa na Rich Mavoko, tutakuwa tunaongea mambo mengine pia. So stick around, endelea kusubscribe. Hii ni SNS. Kwaheri.